Wakati tunapata uhuru mwaka 1961 tulikuwa na hifadhi za taifa tatu tu ambazo ni Serengeti, Ziwa Manyara pamoja na Arusha. Na hizi zote zilikuwa na wastani wa kilomita za mraba 17,000. Lakini baada ya kupata uhuru mpaka awamu ya nne ilipomaliza muda wake tulikuwa na hifadhi 16 ambazo kwa ujumla wake zilikuwa na ukubwa wa kilomita za mraba 57,000. Ina maana kwamba toka tupate uhuru mpaka mwaka 2015 eneo ambalo limeongezeka kwa maana ya eneo la hifadhi za taifa ni kilomita za mraba 40,000, wastani wa kilomita za mraba 40,000. Lakini awamu ya tano imefanikiwa kuongeza tena maeneo mengine ya uhifadhi. Tuna hifadhi nyingine mpya tatu ambazo tayari zimeshaanzishwa kisheria na hifadhi nyingine tatu ambazo tunategemea zitaanzishwa rasmi kisheria siku za karibuni. Hifadhi hizi tatu ambazo zimeanzishwa katika awamu ya tano ni hifadhi ya taifa ya Burigi Chato, hifadhi ya taifa ya Ibanda Kyerwa, hifadhi ya taifa ya Rumanyika Karagwe. Hizi ni hifadhi tatu ambazo tayari zimeshaanzishwa kisheria na mchakato uko kwenye hatua za mwisho sasa hivi kuanzisha hifadhi nyingine tatu ambazo ni hifadhi ya taifa ya Nyerere ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama Selous Game Reserve. Pori hili serikali imeamua kulitenga na sehemu kubwa ya eneo kuwa hifadhi ya taifa na eneo dogo linalobaki kuendelea na shughuli za kawaida za uwindaji. Hifadhi nyingine ni Kigosi ambayo iko Kahama na eneo lingine la hifadhi ni hifadhi ya taifa ya Ugala. Kwa hiyo jumla yake utakuta kwamba japokuwa awamu hii ya tano imefanikiwa kuanzisha hifadhi hizo sita, lakini kieneo hifadhi hizi zina maeneo makubwa zaidi kuliko hifadhi zote 13 ambazo zimeanzishwa baada ya uhuru. Kama nilivyosema, hifadhi ambazo zimeanzishwa baada ya uhuru ziko 13, lakini eneo lake jumla ni wastani wa kilomita za mraba 40,000. Lakini hizi hifadhi mpya ambazo zinaanzishwa na ambazo zimeanzishwa awamu hii ya nne, kwa ujumla wake zina kilomita za mraba wa wastani wa kilomita za mraba 47,000. Na maana basi eneo kubwa la hifadhi limeanzishwa katika kipindi hiki kifupi cha miaka 4 ukilinganisha na maeneo ambayo yameanzishwa kwa ukubwa kwa hifadhi ambazo zimeanzishwa kabla ya uhuru na baada ya uhuru, kwa maana ya awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Na katika eneo la uhifadhi, kitu kikubwa tunachojivunia au ambacho kinaleta tija kiuhifadhi ni ukubwa wa maeneo, sio idadi ya maeneo. Japokuwa idadi ni muhimu, lakini ukubwa wa maeneo ni muhimu sana, kwa sababu ukiwa na maeneo madogo madogo ambayo kiikolojia sio maeneo ambayo yanaweza yakijitegemea, utakuta kwamba baada ya muda maeneo yale yanaweza kutoweka na yatakuwa hayana uwezo wa kuweza kuhifadhi bioanuwai ambayo iko katika maeneo ambayo yameanzishwa. Kwa hiyo ukiangalia awamu zote, awamu ya ukoloni, awamu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne na awamu hii ya tano imevunja rekodi ya kuanzisha maeneo makubwa ya uhifadhi katika historia ya nchi yetu. Lakini si hilo tu, hifadhi kubwa sasa hivi kuliko zote katika Tanzania tunategemea itakuwa ni hifadhi mpya inayoanzishwa, hifadhi ya taifa ya Nyerere ambayo zamani ilikuwa inaitwa Selous Game Reserve. Kwa hiyo hii ni historia kubwa katika taifa letu Ni historia ambayo awamu ya tano inapaswa kujivunia kwa kuleta mapinduzi ya dhati ya kuanzisha maeneo makubwa ambayo karibu yameongeza ukubwa wa hifadhi zetu kwa mara mbili. Sasa swala la kuangalia hapa ni kwamba ni kweli maeneo haya yameongezwa na tunafikisha hifadhi 22, lakini pia maeneo yanafikia kilomita za mraba 104,000. Ni nini maana yake kiuhifadhi? Kwanza niseme kwamba hifadhi zetu zote ambazo zimeanzishwa zilizoko katika mifumo ya uhifadhi Tanzania, Afrika na duniani kote kwa ujumla, hifadhi za taifa zinatambulika kuwa mojawapo ya vivutio bora duniani. Kwa hiyo hifadhi hizi hazikuanzishwa tu kutokana na kwamba serikali inataka kuanzisha hifadhi za taifa, lakini ukweli ni kwamba hizi hifadhi zina ubora wa kipekee duniani na haziwezi kushindanishwa na maeneo mengine yoyote katika Afrika na pia katika dunia. Na hii ina maana kwamba kuongezeka kwa hifadhi mpya, hasa hifadhi zenye ubora kama hifadhi mpya tarajiwa ya Nyerere, kunazidi kuifanya Tanzania kuwa katika ramani ya maeneo bora duniani kwa uhifadhi wa bioanuwai. Na hii inaifanya itambulike kitaifa na kimataifa, na hivyo kuleta tija katika kuvutia shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini pia kuanzishwa kwa hifadhi hizi, ukiangalia mtawanyiko wake, zimetawanyika katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Ukiangalia mfumo tuliokuwa nao wa hifadhi za taifa ulikuwa umejikita katika baadhi ya maeneo na zaidi sana upande wa kaskazini mwa nchi yetu. Lakini tunaona kwamba kuanzishwa kwa hifadhi kwa mfano ya Selous kunasaidia pia kufungua fursa kusini mwa Tanzania, maeneo ya Namtumbo, hifadhi hii itafika maeneo hayo, maeneo ya Newala. Kwa hiyo utakuta ukanda wa Lindi, ukanda wa Songea kwa maana ya mikoa, na wenyewe utafunguka kwa utalii. Na ukiangalia toka tumepata uhuru, maeneo haya yamekuwa yakisikia masuala ya utalii wa picha kwenye vyombo vya habari, lakini na wenyewe watapata fursa ya kuweza kufaidi matunda ya utalii wa picha kutokana na kuanzishwa kwa hifadhi hiyo. Lakini pia kuna maeneo ya hifadhi za Burigi Chato, Ibanda Kyerwa, Rumanyika Karagwe. Haya pia yanasaidia kupanua wigo wa uhifadhi kwa maana ya hifadhi za taifa na wigo wa utalii kaskazini magharibi mwa nchi yetu. Hivyo tutakapoongelea masuala ya wananchi kufaidika na mali asili zilizopo, utakuta kuna uwiano wa kutosha sasa hivi wa kaskazini magharibi mwa Tanzania, kaskazini mwa Tanzania, magharibi mwa nchi yetu na kusini mwa nchi yetu pamoja na mashariki pia mwa nchi yetu. Sasa hii ndiyo inaimarisha ile dhana kwamba kama nchi tunataka maendeleo endelevu, na kama ni maendeleo endelevu ina maana kwamba Watanzania wote wapate fursa ya kuweza kufaidika na maliasili zao. Kwa hiyo kama shirika tunajivunia kuongezeka kwa maeneo haya, tunajivunia kuongezeka kwa ukubwa wa hifadhi hizi, lakini pia tunajivunia kwamba mtawanyiko wa hifadhi sasa hivi unagusa Watanzania wengi, kitu ambacho ndio dhamira kubwa ya serikali hii ya awamu ya tano. Sasa nini maana yake kwa upande wetu kama shirika? Kwa sababu tunaelewa pia kwamba kuongezeka kwa maeneo ya hifadhi kunaendeana pia na kujipanga vyema kukabiliana na changamoto zilizopo. Tusije tukawa na maeneo mengi, tusije tukawa na maeneo ambayo yametawanyika nchi nzima, lakini muda wote yanatawaliwa na migogoro. Kwa hiyo kama shirika pia, pamoja na kuongezeka kwa maeneo haya, tumejipanga kuboresha mifumo yetu ya utendaji na tumefanikiwa katika awamu hii ya tano Tekeleza yafuatayo. Kwanza, kuimarisha ulinzi na usalama wa hifadhi zetu. Kama mnavyokumbuka, awamu hii ya tano ilivyoingia madarakani, kulikuwa na wimbi kubwa sana la ujangili. Ujangili wa tembo, ujangili wa faru na wanyama wengineo. Na ilifika mahali Watanzania wakawa wameshauri kwamba ujangili utangazwe kuwa janga la kitaifa. Lakini serikali hii kwa kushirikiana na shirika hili linalosimamia hifadhi za taifa ilishirikisha vyombo vyake vyote na kuwa na mikakati imara ya kuimarisha ulinzi na usalama katika maeneo yetu yote ya hifadhi. Na mkakati huu umezaa matunda kwa maana kwamba matukio ya ujangili katika hifadhi zetu zote yamepungua kwa zaidi ya 80%. Sasa hivi matukio ambayo yapo ni matukio madogo madogo, sio mengi, lakini pia ni matukio ambayo mengi yanajikita katika kwa wananchi kujipatia kitoweo kutokana na maliasili hizi. Lakini matukio yale makubwa ambayo yalilenga kufanya shughuli za ujangili kama biashara yamepungua kwa zaidi ya 90%. Na kutokana na kuimarika kwa ulinzi na usalama, tunaona kwamba idadi ya tembo inazidi kuongezeka sasa hivi katika maeneo yetu mengi. Tuko katika mkakati wa kufanya sensa kuweza kupata idadi halisi ya tembo katika maeneo yetu ya hifadhi kwa kushirikiana na wenzetu wa TAWIRI, kwa maana ya Tanzania Wildlife Research Institute. Hii ndio taasisi inayofanya utafiti wa kuidadi wanyama katika maeneo yetu ili tuweze kujua idadi halisi ya tembo tulionao baada ya kuimarisha ulinzi na usalama, ili tuweze kulinganisha idadi ya tembo tuliokuwa nao baada ya awamu hii kuingia madarakani, kabla ya awamu hii kuingia madarakani na baada ya awamu hii kuingia madarakani, kwa maana ya awamu ya tano. Lakini tunao uthibitisho kabisa angalau wa kuona kwamba idadi ya tembo imeongezeka katika maeneo yetu. Lakini pia tulikuwa na tatizo kubwa la kuwa na idadi ndogo ya wanyama kama faru ambao sasa hivi tunaona kwamba kuna ongezeko la kuridhisha la idadi ya faru kwa yale maeneo yetu ambayo faru wapo, na hadi sasa takwimu tulizonazo zinaonyesha kwamba katika kipindi hiki tu cha awamu ya tano faru ameongezeka kwa 10%. Mara nyingi tunatumia wanyama hawa, aina hizi mbili za wanyama, kuweza kupima jitihada zetu katika kupambana na ujangili, kwa sababu mara nyingi ndio wanyama ambao wanalengwa na wale ambao wanajihusisha na mitandao ya ujangili. Lakini pamoja na mafanikio hayo, hatujaridhika na jitihada tunazozichukua, kwa sababu hii ni vita. Kupambana na ujangili ni vita, muda wote watu wako kazini, wanajipanga na wanataka kuhakikisha kwamba wanadhoofisha jitihada za serikali na TANAPA za kupambana na ujangili. Sasa ili kuweza kujipanga kuhakikisha kwamba matukio yaliyojitokeza huko nyuma kutokana na udhaifu wa mifumo hayajitokezi tena, shirika pia limebadilisha mfumo wa utendaji kazi. Tulikuwa tunafanya kazi katika mfumo wa kiraia kwenye kusimamia usalama na ulinzi wa hifadhi zetu, lakini kwenye awamu hii ya tano serikali ilitoa uamuzi na kusimamia kuhakikisha kwamba tunabadilisha mfumo na kwenda katika mfumo wa jeshi usu. Nia kubwa ya kuingia katika mfumo huu kwanza ni kujenga ukakamavu katika kufanya shughuli zetu za kusimamia maliasili ya nchi, lakini pili kujenga uzalendo katika kufanya kazi. Mazingira ambayo tunafanya kazi ni mazingira ambayo yana changamoto zake ambazo nyingine ni kubwa, na hatuwezi tukafanikiwa kukabiliana na changamoto hizo kama hatuwezi kujenga Dhana ya kufanya kazi kwa uzalendo katika maeneo yetu. Lakini cha tatu ni kujenga nidhamu ya utendaji kazi. Tusipokuwa na nidhamu kama wafanyakazi wa shirika katika kufanya kazi, hatuwezi kufanikiwa katika jitihada za kukabiliana na ujangili ambao kama nilivyosema, japokuwa sasa hivi umepungua, lakini hatuwezi tukajua wenzetu wamejipangaje. Lakini kitu kikubwa ambacho tunakifanya katika kukabiliana na ujangili na kujua ni nini kinachoendelea, katika awamu hii ya tano pia tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kujenga vikosi vyenye nguvu na imara vya intelijensia, kukusanya taarifa ambazo zinatuwezesha kuweka mikakati sahihi ya kukabiliana na ujangili na kuzuia matukio ya ujangili pale ambapo yanataka.